Kikosi kazi cha Azam TV tumewasili Abidjan hapa Cote d'Ivoire kwa ajili ya kuletea taarifa mbalimbali za timu ya taifa ya Tanzania ambayo inatarajia kuwasili hapo kesho majira ya saa 5 hivi za asubuhi, na hapa tutakuletea taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Timu ya taifa Tanzania imekuja hapa kwa ajili ya kutafuta alama tatu za kwanza baada ya kutoka suluhu mchezo wa kwanza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Ethiopia. Hivyo wamekuja hapa kucheza mchezo wao wa pili dhidi ya Guinea, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Charles Konan Banny kule mjini Yamoussoukro siku ya Jumanne. Itakuwa ni tarehe 10 ya mwezi huu wa 9 2024. Itakuwa majira ya saa 10 kamili za jioni hapa Cote d'Ivoire, lakini kwa nchini Tanzania au Afrika Mashariki itakuwa ni saa 1 kamili za usiku, kwa sababu tunapishana masaa matatu. Masaa matatu kwa maana ya hapa ikiwa saa 10, nchini kwetu inakuwa ni majira ya saa 1 kamili za jioni. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kinatarajia kufika kesho hapa Abidjan na moja kwa moja wataelekea kule mjini Yamoussoukro kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao huo wa pili dhidi ya Guinea. Lakini kama unavyotazama hapa Abidjan na maeneo mengine ya Afrika havitofautiani sana. Kama unavyotazama Dar es Salaam, shughuli mbalimbali za watu kutafuta riziki na shughuli zingine za kijamii, maeneo mengi ya Afrika yanafanana. Hapa nilipo kwa sasa ni Coco Vico Angli, maeneo maarufu kabisa hapa Abidjan, Cote d'Ivoire, lakini ni eneo ambalo ukitazama miundombinu yake na namna ambavyo watu wanatafuta riziki yanafanana sana na nchi zingine za Afrika. Nitakuwa nakuletea update mbalimbali za shughuli mbalimbali za hapa Cote d'Ivoire na namna ambavyo kikosi chetu cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kinavyowasili na namna ambavyo kinavyoendaa na mchezo huo wa pili dhidi ya Guinea. Nikiripoti kutoka Cote d'Ivoire hapa Abidjan, Masudi Lihenye wa Azam Sports.